Kwa vizuri sana, nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ni mwema.
Okay.
Yeah.
Harakati zinasemaje?
Kila kitu kiko sawa sawa, ndio maana umeona tuko hapo kwa ajili ya kumsupport G Nako.
Okay.
Ni moja kati ya marafiki zetu, mtu mwema sana. So kwa pamoja tumeona ni vyema na sisi tufike kwanza kumsupport hapa G Wala Wala, yeah.
Okay. Una lipi la kuzungumza kwa ajili ya G Nako? Una lipi la kumwambia, lakini una lipi la kuongea kwa jinsi unavyomtazama na mziki wake unavyouona kwa ujumla?
Kwanza G Nako ni mtu wa watu, G Nako ni mpole, G Nako ni mtu ambaye ukisikia mtu ana ugomvi na G Nako basi ujue huyo mtu nadhani atakuwa na matatizo yake binafsi, au sio bana? Ni mtu mpole, mkarimu, msikivu, hana maneno mengi. So mimi na kwa upande wangu mimi namuona ni mtu wa design hiyo, ni mtu ambaye anastahili kusapotiwa.
Okay.
Sahihi kabisa. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho tumekiona leo kina trend sana ni kumuona Platnumz video call na Rick Ross. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea nchi hii.
Yeah. Diamond, wale wasanii wa Marekani anaongea nao kila siku. Yeah, Diamond au wasanii wanamheshimu kama mwamba wa East Africa, Lukuga Diamond Platnumz. So anaongea nao kila siku, labda tu akiamua labda kama hivyo tu awaoneshe Watanzania kama hawa si tunaongeaga nao. Ni marafiki zake wa Marekani, wa Nigeria. Ukiona Diamond anakaa na Davido anaongea naye, unaweza kujua sio alikuwa anaongea na nani. Yaani ni marafiki zake. Kwa hiyo ni tofauti na watu wengine ambao kwao inakuwa ni maajabu. Mtu akicomment tu kwao, akiwaendea DM tu wanaposti DM na vitu kama kwa Diamond hiyo ni vitu vya kawaida kabisa yani. Yeah.
Sasa yeko shilingi ngapi Baba Levo anaweza akafanya kazi kwenye hii redio mpya ambayo imezinduliwa?
Nadhani wewe target yako ilikuwa ni redio mpya tu muda wote. Redio mpya ya Alikiba ni kitu kizuri, mtu kuwekeza kwenye biashara, kwa sababu mziki una mwisho wake. Unaweza ukafika mwisho ukawa watu hawataki tena kusikia sauti yako, wanataka kuona vitendo vyako zaidi, au sio bwana? So kuwekeza kwenye radio ni vizuri, umeona bana, japokuwa najua mengi atasemwa kuhusu radio, lakini all in all, hata kama ana share na nini, lakini share kama anayo ni mmiliki, umeona bana. So kwa mimi nampongeza King Kiba kwa hilo ambalo hatua ambayo amepiga, it's good, sio mbaya yani.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna baadhi ya watu wamesema hichi alichokifanya amefanya kwa ajili ya kuwa competitors wa Diamond.
Kuwa competitors wa Diamond Platnumz sio rahisi kama yeye anavyofikiria, kwa sababu Diamond Platnumz upande wa media sasa hivi tayari ameshatangulia na zaidi ya miaka 4, kwa anajua mbivu na mbichi za kwenye media, anajua michezo yote ya kwenye media, anajua vitu vingi kwenye media. So Ali anahitaji space, anahitaji muda, anahitaji gap, anahitaji time ya kuweza ku maintain hii game ya kwenye radio na TV. Sio game rahisi kuwamiliki wanaume wenzako ambao wanafanya kazi humo zaidi ya 100 au 50, wana vichwa tofauti, mawazo tofauti. So tumpe muda afanye vizuri. Mimi nadhani tujikite kwenye kupongeza maendeleo zaidi.
That's true.
Yeah.
Kwenye issue ya wewe na Harmonize baada ya kupigwa na Harmonize kusema kwamba kesi utaipeleka mahakamani, lakini nowadays imekuwa ni issue ambayo kama imekaa chini sana.
Umezungumzia swala la
Yes, Harmonize alitakiwa apelekwe mahakamani tangu Jumatatu, akaomba udhuru kwa mujibu wa jeshi la polisi. Akaomba udhuru, akaomba apelekwe mahakamani Ijumaa. Ijumaa ilipofika polisi wakaniambia wako tayari kumpeleka Harmonize mahakamani, lakini kuna baadhi ya ushahidi ulikuwa haujakamilika. Umeona bana? Ikiwemo CCTV. So nikawaambia jeshi la polisi sitohitaji kuona kesi inaenda mahakamani kabla hamjapeleka CCTV. Kwa jeshi la polisi linafanya utaratibu kuweza kupata CCTV kama ushahidi ambao utaonesha tukio zima.
Okay.
And then baada ya hapo hatua zingine mahakama iko wazi. Kwa hiyo waandishi wa habari mtakuwa na nafasi ya kuweza kufika mahakamani na mtaona ni nini ambacho kinaendelea. Mahakama ni sehemu ya haki. Kama hakufanya tukio lolote atapata nafasi ya kujitetea na ataachiwa. Kama amefanya makosa ataadhibiwa kutokana na makosa aliyofanya. Mahakamani ni sehemu ya haki.
Kwa nini?
Okay, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye hili swala la radio ambao umezungumzia na ulisema kuna muda watu watachoka,
Yeah. Angalia tu maneno anayoongea na nini, unaona kabisa ni mtu ambaye dira yake haijakaa vizuri. Umeona bana? So kumzungumzia mtu wa design hii ni kama vile tunapoteza muda hapa.
lakini
Tumwache kwanza ajitafute, ajipate, maana kuna muda alikuja
Diamond
Hata kama hayuko sawa na Diamond, hiyo ugomvi wake na Diamond, sisi hatutamruhusu tu amguse Diamond. Yeye aongee, amalize, aendelee na mambo yake, lakini Lukuga asiguswe.
Na kwa za chini chini anasema kwamba radio tayari imeshauzwa, kuna watu wameweka bilioni 4 mezani.
Radio gani? Kwa hiyo ni tofauti na watu wengine ambao kwao inakuwa ni maajabu. Mtu akicomment tu kwao, akiwaendea DM tu wanaposti DM na vitu kama kwa Diamond hiyo ni vitu vya kawaida kabisa yani. Yeah.
Sasa yeko shilingi ngapi Baba Levo anaweza akafanya kazi kwenye hii redio mpya ambayo imezinduliwa?
Nadhani wewe target yako ilikuwa ni redio mpya tu muda wote. Redio mpya ya Alikiba ni kitu kizuri, mtu kuwekeza kwenye biashara, kwa sababu mziki una mwisho wake. Unaweza ukafika mwisho ukawa watu hawataki tena kusikia sauti yako, wanataka kuona vitendo vyako zaidi, au sio bwana? So kuwekeza kwenye radio ni vizuri, umeona bana, japokuwa najua mengi atasemwa kuhusu radio, lakini all in all, hata kama ana share na nini, lakini share kama anayo ni mmiliki, umeona bana. So kwa mimi nampongeza King Kiba kwa hilo ambalo hatua ambayo amepiga, it's good, sio mbaya yani, yeah.
Okay. Sawa, kuna baadhi ya watu wamesema hichi alichokifanya amefanya kwa ajili ya kuwa competitors wa Diamond.
Kuwa competitors wa Diamond Platnumz sio rahisi kama yeye anavyofikiria, kwa sababu Diamond Platnumz upande wa media sasa hivi tayari ameshatangulia na zaidi ya miaka 4, kwa anajua mbivu na mbichi za kwenye media, anajua michezo yote ya kwenye media, anajua vitu vingi kwenye media. So Ali anahitaji space, anahitaji muda, anahitaji gap, anahitaji time ya kuweza ku maintain hii game ya kwenye radio na TV. Sio game rahisi kuwamiliki wanaume wenzako ambao wanafanya kazi humo zaidi ya 100 au 50, wana vichwa tofauti, mawazo tofauti. So tumpe muda afanye vizuri. Mimi nadhani tujikite kwenye kupongeza maendeleo zaidi.
That's true.
Yeah.
Kwenye issue ya wewe na Harmonize baada ya kupigwa na Harmonize kusema kwamba kesi utaipeleka mahakamani, lakini nowadays imekuwa ni issue ambayo kama imekaa chini sana.
Umezungumzia swala la
Yes, Harmonize alitakiwa apelekwe mahakamani tangu Jumatatu, akaomba udhuru kwa mujibu wa jeshi la polisi. Akaomba udhuru, akaomba apelekwe mahakamani Ijumaa. Ijumaa ilipofika polisi wakaniambia wako tayari kumpeleka Harmonize mahakamani, lakini kuna baadhi ya ushahidi ulikuwa haujakamilika. Umeona bana? Ikiwemo CCTV. So nikawaambia jeshi la polisi, sitohitaji kuona kesi inaenda mahakamani kabla hamjapeleka CCTV. Kwa jeshi la polisi linafanya utaratibu kuweza kupata CCTV kama ushahidi ambao utaonesha tukio zima.
Okay.
And then baada ya hapo hatua zingine mahakama iko wazi. Kwa hiyo waandishi wa habari mtakuwa na nafasi ya kuweza kufika mahakamani na mtaona ni nini ambacho kinaendelea. Mahakama ni sehemu ya haki. Kama hakufanya tukio lolote atapata nafasi ya kujitetea na ataachiwa. Kama amefanya makosa ataadhibiwa kutokana na makosa aliyofanya. Mahakamani ni sehemu ya haki.
Kwa nini?
Okay, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye hili swala la radio ambao umezungumzia na ulisema kuna muda watu watachoka kusikiliza sauti yake.
Yeah. Angalia tu maneno anayoongea na nini, unaona kabisa ni mtu ambaye dira yake haijakaa vizuri. Umeona bana? So kumzungumzia mtu wa design hii ni kama vile tunapoteza muda hapa. Tumwache kwanza ajitafute, ajipate, maana kuna muda alikuja akaniambia yeye anataka amerisishwa uganga wa kienyeji. Sasa huyo mtu, na maana huyo ni mtu ambaye dira iko inazunguka inatafuta pa kunasa. Sasa for me siwezi kumzungumzia.
Lakini kuna time kuwa aliwahi kuzungumzia kuwa hawako sawa, kuna kitu ambacho Diamond alihitaji
Hata kama hayuko sawa na Diamond, hiyo ugomvi wake na Diamond, sisi hatutamruhusu tu amguse Diamond. Yeye aongee, amalize, aendelee na mambo yake, lakini Lukuga asiguswe.
Na kwa za chini chini anasema kwamba radio tayari imeshauzwa, kuna watu wameweka bilioni 4 mezani.
Radio gani?